Huyu bwana katika kujenga chama, kusema Lipumba msaliti kwa sababu ameondoka kwa kumleta Lowassa awe mgombea wa Ukawa. Sasa Lowassa kaenda wapi? Halafu nasema Lowassa ndiyo nguzo ya upinzani. Iko ni propaganda. Watu wanaonielewa, watu wanaojua historia na hali halisi wanajua huyu ni mpambanaji, sio moga. Ni mpambanaji, sio moga, na naendelea kuwa mpambanaji. Tunaelekea 2020. Sera yetu ni kuwaletea furaha na haki sawa wa Tanzania. Tutaanza kujenga hoja. Pamoja kwamba mikutano ya hadhara hairuhusiwi, mikutano ya ndani inaruhusiwa. Tutafanya mikutano ya ndani kueleza sera, na tunakoelekea huko chama chetu kitakuwa na nguvu. Na ninashukuru mgogoro huu unamalizika hivi sasa. Kama Maalim ameamua kwenda ACT, nampa salamu awasalimie huko, lakini wabunge wetu wanaorudi nyumbani warudi, na wanachama wetu wabakie ndani ya chama, tuweze kudai haki sawa kwa wote tunapoingia katika uchaguzi wa mwaka 2020.
Mimi nashukuru kweli nilifanya exclusive interview ndani, lakini swali lake anauliza kwamba nimerudi kwa ajili ya kulinda ubunge ama ndio kuja kwa ajili ya kujenga chama. Inawezekana yote akawa sahihi, kwani kulinda ubunge sio dhambi.
Hata kidogo.
Sio dhambi, kwa sababu kwenye ubunge usiangalie tu mbunge ni bobali, kuna maslahi ya wapiga kura, kuna maslahi ya taifa. Nikitoka leo panaitishwa uchaguzi unatumika 1 billion, ni fedha za walipa kodi pia. Lakini pia wale waliokuchagua 2015 wakiamini kwamba utaenda kutusimamia mambo yetu, ukitoka unawaachaje? Kwa hiyo yote inawezekana, lakini kubwa nimesema mimi ni CUF. Na kwa bahati nishawahi kumwambia mwenyekiti hapa, mimi tangia nimetoka kwenye utumishi wa umma sijawahi kufanya siasa zingine nje ya chama cha CUF. Mimi siasa zangu chama cha CUF peke yake. Kwa hiyo sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine chochote. Radha ya siasa, machungu ya siasa ninayoyafahamu ni ya CUF. Kwa hiyo siwezi kuondoka CUF eti kwa sababu upande mmoja umeshindwa kesi. Kwanza niseme hili, hayo hayakuwa sehemu ya makubaliano yetu. Makubaliano yetu yalikuwa tukishindwa kesi tunarudi tunakubaliana maamuzi ya kesi, tunajenga chama. Na mnakumbuka nyie, hizi kesi zilikuwa zinaendeshwa na wabunge. Sisi wabunge ndio tulikuwa tunatoa pesa kuendesha kesi. Ziko kesi karibu 38. Lakini pia kujua kwamba haya maamuzi ya kuhama chama hayakuwa maamuzi ya vikao. Alhamisi na Ijumaa ziko kesi mbili zimefunguliwa. Mpaka siku ya Alhamisi na Ijumaa kuna kesi mbili zimefunguliwa Mahakama Kuu. Sasa kama ilikuwa maamuzi ya vikao, kwa nini Alhamisi na Ijumaa tukafungue kesi alafu Jumatatu watu watoke? Manake hayakuwa ni maamuzi ya vikao, ni maamuzi watu wamekaa wakasema tunafanya hivi, bila kuangalia kwamba tulikubaliana nini, lakini pia tunaleta athari gani huko tuendako ama huko tunakotoka. Kwa hiyo mimi nimebaki kwa yote. Ukiniuliza unabaki kulinda ubunge, nalinda ubunge, sio jambo baya, kwa sababu nalinda maslahi ya Watanzania, nalinda maslahi ya wapiga kura. Ukiniuliza na natetea chama, ndio maana nipo kwenye chama changu mimi, na sijawahi kutoka, na siku zote nimekuwa msemaji na kitetea chama changu, na siku zote nilikuwa nasema CUF kwanza. Tumeshindana kwenye migogoro, tumeenda mahakamani, mahakama ndiyo itaamua. Mahakama imeamua kwamba mwenyekiti alikuwa halali. Kwa hiyo sisi tulishindwa kutafsiri katiba. Sasa tena mimi naama chama ili iweje? Kwa hiyo mimi natoa wito bwana, wenzangu wote wasione aibu. Mtu kwenda kukijenga kitu anachokiamini ndio ushujaa kuliko kuhama kwenda kwa sababu unafuata upepo. Hilo jambo halitusaidii. Na mimi nakuhakikishia, nawahakikishia waandishi wa habari, mimi nimeanza, wako wanachama wengi, viongozi wengi, leo, kesho, kesho kutwa tutawapokea. Lakini lingine, mimi nimejipa commitment ya kwenda kusema maeneo yote yaliyokuwa na mgogoro, mimi nimejipa commitment nitakwenda kusema, kwenda kuwaeleza wanachama. Najua wanachama huko mawilayani wamechanganywa, wanatishwa, wahame, wafute bendera, wafute rangi za ofisi, wafanye nini. Mimi sitalala usiku na mchana, nitaendelea kukipigania chama changu na nitakitetea mpaka dakika ya mwisho ili chama kibaki salama. Nashukuru sana.
Kaa hapa.